Nimeona Picoin naona nimeona umerudi. Nani Kea nimeona umeblink mic. Picoin TZ naona umeweza kurudi.
Nilikuwa namuuliza yani hizo wanazosema kwenye blockchain mimi nashindwa kuelewa. Yeye anaonaje muamala, yani akiingia kwenye blockchain anajuaje kwamba huu muamala nimefanywa labda na hizo benki? Kwa sababu tunajua kwenye blockchain una search kwa kutumia ni transaction labda ID. Sasa kwa sababu sasa hivi tupo kwenye testnet na ukiingia hapa unakuta miamala ni mingi. Sasa ukisema eti sijui benki fulani walikuwa wana test mara coin sijui yuan sijui ni nini, sasa hizo zinaonekana wapi? Ndio maana tunasema taarifa zinazotolewa hazina uhakika. Ndio hilo tu nataka kuniongelea.
Na kabla hajasema kitu Abogasti, kuna kitu kingine hapo kwamba hiyo nani hiyo option, kwa sababu kwa mimi ninavyofahamu cryptocurrency tunapofanya exchange ya sarafu moja dhidi ya nyingine, yani ni crypto kwa crypto. Sasa ametaja sarafu za mataifa ambazo ni fiat zimekuwa converted na Pi. Yani nimejiuliza sana, maana hizi sarafu za kawaida za mataifa zinaweka under blockchain ya Pi how? Yani nimejaribu kufikiria hiyo execution imefanyikaje. Anyway, maswali ni mengi sana. Otherwise kama yeye kwa kuwa yuko hapa hapa Bugasa anaweza akatuambia kwamba kwa mfano mimi nikichukua shilingi ya Tanzania sasa hivi, sawa, sasa naiingiza kama nini? Naiingiza kama kwa wewe umeisema yuan hapo, umetaja mataifa mengi, mimi nimeshika hiyo moja angalau yuan, kwamba mfano hela ya Tanzania tuongelee kwa perspective ambayo hata mtu mwingine ambaye haelewi anaweza akatuelewa hapa anayetusikiliza sasa hivi. Chukulia hela ya Tanzania inaingia kwenye blockchain, inabadilishwa na Pi. Inaingia kama nini? Inaingia kama M-Pesa, inaingia kama Tigo Pesa, yani inaingia kipi kinachoingia ambacho kimeenda kuwa converted, sawa? Alafu yani sasa nini kimekuwa converted dhidi ya kingine na nini kikapatikana? Ikapatikana hela ya Tanzania au ikapatikana Pi? Yani waliconvert vipi? Hiyo conversion ilifanyikaje? I mean hiyo exchange ilifanyikaje? Kama utatupa maelezo ya kina na sisi tuelewe, nitakushukuru sana Abogasti kwa hayo mataifa ambayo umetutajia.
Mie ningeomba nikuulize kitu kimoja hapo Stephen, zamani lakini nimeingilia kitu cha Abogasti, maana ulimuuliza Abogasti. Iko hivi
Hamna shida kaka, karibu. Hamna shida.
mfano mdogo, wewe hapo sasa hivi una milioni 2, unataka una milioni 2 Tanzania shillings, si ndio? Unataka umiliki BNB. Je, unafanyaje ili uimiliki hiyo BNB? Swali dogo tu. Na je, hiyo milioni 2 Tanzania shilingi, si ndio? Ni tunasema ni crypto hiyo au ni hela ya Kitanzania? Na je, haiwezekani kuwa na milioni 2 ya Kitanzania ukanunua BNB?
Yes, swali zuri sana jamaa. Swali zuri sana. Manake kwamba mimi na milioni 2 ya Tanzania, is either itakuwepo CRDB, itakuwepo ama iko benki ama ipo kwenye MNO, Mobile Network Operators, kama hizo Vodacom ambayo ni M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. So, kama sasa hivi labda naenda Binance ili nikapate BNB, nitakwenda kwenye peer to peer ambapo nikifika nitanunua USDT ambayo ndo stable coin USDT, ambayo nikishanunua sasa ndo nimeshaingia kwenye uwanda wa crypto, then after naweza nika convert USDT nipate nini? Nipate BNB.
Naomba nimalizie pale nilipokuwa nikizungumza kuhusiana na elimu baada ya kuwa nimetoka kwenye historia. Elimu inatupa kwanza, kitu cha kwanza inatupa Bitcoin, blockchain na kuanza kuelewa fedha za kidigitali. Na hii elimu ndo ambayo imepelekea hapa Mr. Lumola anauliza swali, ni kwa namna gani unaweza ukafanya Pi kwenda kwenye yuan na yuan ni fiat, inakuja kuja vipi hapa? Hii ni elimu. Kuna mwamba hapa amemuuliza swali tu kidogo tu, akasema naomba uniambie ukiwa na milioni 2, je, huwezi kuipeleka kwenye BNB unafanyaje? Mwamba Lumola amejibu, lakini ninaomba Lumola, ukishatoka hapa uende Stellar Wallet sasa hivi. Ukiingia Stellar Wallet Unataka kununua ile token ya Stellar inaitwa Lumi. Yes, nafikiri ukitaka kununua ile, una pesa yako ipo kwenye Tigo Pesa, inatoka yenyewe kwenye Tigo Pesa bila kuhitaji ule mchakato ambao tunaufanya kule Binance. Anza kuangalia hizi tofauti jinsi zilivyo. Binance unaenda P2P, unatafuta, unaona bei, unamtafuta wakala, unaingia, unatengeneza muamala, unatoka nje, unaingia kwenye simu yako, pesa yako unamtumia wakala kupitia ile lipa namba aliyoweka kule. Akishafanya hivyo ndipo unapata zile token. Brother, this is education. Na hapa ndipo tunapopishana. Sasa katika mazingira haya, wenye elimu ya blockchain na cryptocurrency kupitia Bitcoin ni lazima tupishane, lazima tupishane. Baada ya kupishana kwenye hili, nasimama mimi kwenye kuhitimisha kwa kusema GCV iliyopo sasa hivi ndio ambayo imeshinda, na ile pale haina mpinzani kwa sababu tayari wameshaeleza kwamba wanaenda kuifix ile transaction fee. Kwa kumalizia sasa, natoka kwenye elimu ninakuja kwenye imani. Ukatae ukubali, everything we do under the sun without faith you are going to fail. Mambo yote tunayoyafanya, weka imani. Ukishaweka imani, kuna nguvu inakusukuma kufanya kitu. Dunia hii ina binadamu, na hawa binadamu na nguvu inawasukuma. Mwaka jana mwezi wa 7, mchungaji mmoja yuko hapo Dar es Salaam. Nazungumzia imani kama sababu yangu ya tatu. Mchungaji mmoja yuko Dar es Salaam pale, amejiunga na Pi, nimekutana naye pale Posta Tifano Hotel kwenye kikao cha kwanza Tanzania tunafanya pale Tifano Hotel tarehe 7 Januari. Tunakutana yule mwamba mwezi wa 7, baada ya kuwa tumefahamiana, napigiwa simu na wachungaji wawili. Mmoja mchungaji yupo Kagera, mchungaji mwingine yuko Njombe. Huyo mchungaji yupo hapo Mbezi. Hawa wawili wa Njombe na Kagera hawafahamiani, ila ni marafiki wa huyu mchungaji wa Dar es Salaam. Wa Kagera amepiga simu saa 12, wa Njombe amepiga simu saa 1. Wote wanampa taarifa za njozi, ndoto aliyoiota kuhusu mchungaji rafiki yao. Wa Kagera anasema, Pastor, nimeota naona una hela nyingi, unatoa misaada, umetoa wapi hizi pesa? Ndoto inaisha saa 10, anampa taarifa saa 12, mchungaji anamwambia subiri wakati wa Bwana ukifika. Saa 1 anapigiwa simu na mchungaji wa Njombe. Wa Njombe anasema, mchungaji, nimeota naona unatoa misaada. Mchungaji, nimeota naona una pesa nyingi. Mchungaji, unajenga makanisa. Where have you got all this money? Mbona hatushirikishani? Sasa hii ni imani, ndoto huwezi ukaipuuza tu. Yule mchungaji akanipigia simu, brother, nimeambiwa 1 2 3. Nikamwambia washirikishe fursa ya Pi hao watu. Ikaisha hapo. Ilivyoisha hapo, mama mmoja yuko mkoa wa Mwanza, ana mtoto mmoja amemaliza masters. Yule kijana hajapata kazi toka 2018. Yule kijana amejiingiza kwenye blockchain. Baada ya kuingiza kwenye blockchain akapata kazi moja pale Serengeti kwenye kampuni moja hivi ya gourmet. Amefanya pale kazi kwa mkataba wa miezi kama 12 hivi. Wakati anapata mshahara akawa anawatumia wazazi wake pale Mwanza. Alafu huyo mwamba naye kwa sababu alikuwa ameshaoa nje ya utaratibu, akawa anagawa anachokipata kwa baba, anagawa kingine kwa mke wake na familia. Baba yake mzazi akawa analalamika, nimekusomesha kwa tabu, umefika huku alafu mimi unanipa kiichi. Imekuwa ni changamoto. Yule mwamba ile kazi akafukuzwa hata kabla hajamaliza ule mkataba. Sasa mwaka huu Mungu nasema ni imani. Mungu anamwagiza mzee mmoja kutoka Shinyanga ambaye hawajuani, anamwambia nenda katika wilaya ya Magu, kuna kijiji fulani huko kuna mzee fulani kwa jina hili, naomba ufike hapo, mwambie aachilie, kuna amemshikilia kijana wake ameshindwa kufanikiwa, naomba umwambie atubu. Yule mzee anamtafuta, yule mzee anafika pale. Baada ya kumweleza ule ujumbe, anamwambia Mungu ameniambia hivi, umemwekea kinyongo mwanao, Amesoma, amekosa kazi, hajafanikiwa mpaka sasa. Mungu anasema umsamehe na wewe utubu, kwa sababu Mungu ameruhusu huyu awe mlango wa baraka kwenye familia na kwenye ukoo wako. Na halafu huyu mzee anamalizia ujumbe wake, anasema hivi: ili uamini ni Mungu amesema mwezi wa 12 hautafika, mwezi wa 12 hautaishi. Hitimisho hili nalimaliza hivi: kama hauamini imani utapuuza hii, ubaki na zile sababu mbili nilizozitaja. Yule mwamba ananipigia simu ananiambia, brother, nimepigiwa simu na mama yangu mzazi, ananiambia haya.
Kaka Pai, kaka, umezidisha dakika 2 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo kama unaweza kujitahidi umalizie ili na wengine waweze kupata pia.
Basi okay, sawa sawa. Nashukuru. Anasema kwamba nimepigiwa simu na mama ameniambia haya, na sikuwa najua kwamba kumbe nimetengwa. Kuna nafasi imetokea mwezi wa 12 mwaka jana, kwa mtoto wetu wa familia inatakiwa aende South Africa. Walinitema mimi, wakachukua mdogo wangu wa 9 kwa sababu tu mimi nilipopata kazi nilikuwa si contribute, sitoe kile wanachokitaka. Sasa Mungu amesema kwamba mimi ndo mlango wa familia, lakini kwenye familia yetu hakuna hata waziri, hakuna diwani, hakuna mbunge. Mtu mkubwa kwenye familia yetu ni mwalimu. Je, huu mlango wa baraka ni upi? Mimi pekee ndo ninayemiliki Pi. Pi moja ni dola 300,000. Pi moja ni milioni 821. Ninaamini hichi kitu ndo kinaenda kuleta ukombozi. Mzee, naombeni niishie hapo, hoja zangu ni hizo, GCV iko pale pale.
Ngozi,
Haya,
simu yangu ilistaki, nilitoka nje, nilirestart. Naomba nikujibu lile swali la kwamba inawezekanaje Pi kubadilika kuwa hela ikiwa kama Pi ni sarafu ya mtandao. Kuna vitu viwili vikubwa ambavyo Pi imetumia. Kitu cha kwanza,
Yeah, sorry. Sekunde, sekunde. Lumola, kuna mtu amenitafuta hapa inbox. Kuna anadhani amekutumia inbox, kuna message amekutumia. Naona hujaenda huko. Kuna swala hapa kidogo.
okay, na check.
Haya, endelea Master Abogasta.
Na check.
Pi ime undergo, na ndio maana tumesema Pi sio sarafu ya kawaida, sio sarafu kama Bitcoin ilivyo kuwa iende peer to peer ama iende kwenye exchange iweze kubadilishwa kwenda sarafu nyingine kama kutoka BNB kwenda nyingine, lakini hii iko tofauti kivipi? Nakuja na point ya kwanza. Pi wame apply teknolojia inayoitwa ama mfumo unaoitwa ISO 2022 ama 2022. Hii tunaita ni International Standard Organizations, ni mfumo ama ni teknolojia au mfumo unao qualify sarafu, unao qualify sarafu fulani zilizokizi vigezo hivi kuweza kuinteract na fedha za kawaida. Ukisoma utapata taarifa za hii kitu inaitwa ICO. Lakini pia hii ICO ni version mpya ya Swift, ni version ya juu sana ya Swift. Nafikiri mifumo ya kibenki imetumia Swift kwa miaka mingi, kwa maana kwamba ni cross border transaction, kwa maana mtu ambapo yuko Uganda ama Tanzania ana uwezo kutuma pesa kwenda nchi zingine kwa kutumia hii teknolojia ambayo iliyounganishwa kwenye mifumo ya kibenki. Sasa hii ICO ukisoma, naomba leo nikupe hiyo assignment mkuu, leo kalale Google leo, kaisome ICO 20 na 22.
Alale Google sio?
Akalale Google leo. Elimu haina mwisho.
Yeah, sure.
Utapata kuona kwamba hii ICO inaeleza wazi kwamba yani sarafu zitakazokizi, cha kwanza kabisa ni stable coin. Stable coin ndo ambazo wanazihitaji stable coin ili ziweze kuinteract na real world money. Ushanipata? Kwa hiyo Pi ni miongoni mwa sarafu hiyo na tayari imesha apply mifumo hiyo. Kwa mantiki hiyo, Pi ina mazungumzo ya moja kwa moja kati yake na tunasema any financial institutions. Lakini pia hii Stellar yenyewe blockchain Imeipa uwezo Pi kudrive ama kuweza pia kufanya mawasiliano na fedha zingine kadhalika, na hata pia spidi. Sasa Stellar imesaidia spidi ya Pi kuwa kubwa. Spidi ya Pi nyinyi wenyewe mnajua kwamba inakwenda miamala 70,000 kwa sekunde 1 hadi 3, sekunde 1 hadi 3, kitu ambacho haiwezekani kwenye sarafu zingine. Spidi ya Pi ni spidi ya mboni ya jicho unavyofumba na kufumbua, ndio spidi ya Pi, kitu ambacho kwenye Bitcoin na zingine haziwezi kufikia upeo huu. Kwa hiyo mantiki ni kwamba kuna teknolojia mbili ambazo ziko ndani ya Pi ambazo zinaifanya Pi kuwa na uwezo wa kuwasiliana na mifumo mingine ya kifedha ulimwenguni. Kwa hiyo hiyo ni ICO 2022 na hiyo Stellar blockchain. Asante sana.
Yeah, asante. Kuna asante Aboga. Yeah, tufanye closing remark ya dakika mbili mbili basi. Closing remark tufanye ya dakika mbili mbili. Unaweza ukaanza Abogasti hapo.
Binafsi mimi naweza kusema kwamba hii darasa ni malumbano ya hoja na yanatusaidia sana kuweza kujengana, kwa sababu mimi najua taarifa hii, mwingine anajua ile. Katika hili tunaweza tukatengeneza awareness nyingine juu ya blockchain, kwa sababu debate ya blockchain ni lazima iwepo, kwa sababu hii ni teknolojia mpya kwetu sisi sote, na sisi sote tumefanya kama vile tumefanya kama assimilation, tume assimilate, sio kwamba sisi ndo waanzilishi, na kila siku innovations zinazidi kuwa kubwa duniani. Kuna mtu anaweza kuwa anakataa kwamba hakuna sarafu nyingine zaidi ya Bitcoin, lakini tayari kuna Solana, kuna BNB, kuna Ethereum ambayo inafanya vizuri pia. Kwa hiyo kumbe kukaa na kuwa legit ya kuamini kwamba is nothing like this, hii pia inaweza ikatukosesha fursa mbalimbali. Kwa hiyo mimi nachosema kwamba nashukuru sana Bwana Kiongozi Stefan na viongozi wengine kwa darasa hili, hasa kiongozi Kasonso kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Unafanya kazi iliyo kubwa hapa, unaisaidia jamii ya Watanzania wanaojua cryptocurrency. Yamkini kuna wale ambao ni malegendary kwenye crypto zingine kama Bitcoin na kadhalika, kwa muda mwingi pengine hawakupata fursa ya kuielewa Pi, lakini kwa maelezo yetu mbali na kwamba tulikuwa kama kwenye debate, lakini tayari imeweza kuwajenga na kuwapa kitu kingine kipya katika fikra zao na kwenye uelewa wao. Mimi nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi, niwatakie tu majukumu mema na usiku mwema. Asante.
Yeah, shukran sana kiongozi, shukran. Yeah, okay.
Ale.
Lumola.
Na mimi ningependa niseme kitu kimoja hapo kwa wana blockchain wote Tanzania, tusikalili, tusiwe kama wale ambao tunasoma, ambao tunasema wasomi wetu wa Kitanzania kwamba ukishakalili kwamba wewe ulichokisoma kile zamani mwaka 50 kweusi basi ndio iko iko. Hapana, dunia inabadilika. Kwa hiyo hata kwenye blockchain tusije tukakalili, yani tusije tukawa kama wasomi wa Kitanzania. Iko hivi, hawa wenzetu wazungu wameanzisha hii mifumo sawa, na kila siku wao wanasoma, wanaleta vitu vipya. Mfano mdogo ukiangalia tu sawa, wao zamani mtu wa mwaka wa 50 kweusi tunasemea, ukija ukimwambia kwamba sasa hivi watu wana uwezo wa kuangalia mpira kupitia simu ya mkononi, anaweza akakataa, sawa, kwa sababu wao walijua kwamba mpira wa miguu unaangaliwa kupitia nini? TV, si ndio? Lakini leo hii watu wanaangalia mpira wa miguu wanaangalia kupitia simu ya mkononi. Kwa hiyo hata hizi masuala ya blockchain yako hivyo hivyo. Mwanzoni watu hizi coin zilikuwa zinachimbwa kwa kutumia kompyuta maalum, si ndio? Kama hivyo ilivyokuwa Bitcoin. Lakini leo hii watu wanachimba kupitia simu. Sasa unakataaje kwamba kuna mabadiliko ya kiblockchain? Kwa hiyo yani tusikalili tu, tunasoma leo, yani kila siku tu tunasoma ili tujue kwamba dunia inabadilika, si inaeleweka eh? Kwa hiyo mimi niishie tu kusema hapo, tusikalili, tuendelee kujifunza kila siku.
Yeah, uko sahihi. Basi na mimi nimalizie zeni
Na mimi kabla mwenyekiti hujafunga, kuna ujumbe tu wa kuongezea kidogo.
Frenki,
ndio.
Unasikia Frenki?
Kuna Denison alitaka kusema Kinimi. Denison Kinimi.
Nilitaka kusema hivi kwa sababu mada yetu kubwa leo ilikuwa ni GCV 314,159. Kwa maoni yangu mimi ni kwamba ukisoma ile white paper, mwanzoni kabisa wanakuambia Pi is a digital currency developed by the day to day people. Hii inamaanisha nini? Kwamba sisi ndio tunaendesha mambo, na kuendesha mambo kwetu kumekaaje? Mimi nimeijua Pi kwa kuchelewa, lakini cryptocurrency nilijua kabla ya Pi, japo labda connection na mazingira yalinichesha kuipata Pi, lakini wanaoeleza historia au ninyi mliotangulia mtakuwa mashahidi kwamba kipindi cha awali mlikuwa mnachimba tu pasina kujua bei ya Pi ni shilingi ngapi, lakini baadaye ilipofika miaka kadhaa mlipewa muda wa kujadili bei, na inasemekana Afrika, nchi ya Nigeria ilipendekeza Pi moja iwe na thamani ya dola 30,000. Wachina wakapendekeza, Wamarekani wakapendekeza, lakini baadaye mkapiga kura na ikawa inapitishwa kwa sababu gani? Lakini sababu kubwa ya Wachina ndio ilionekana ina uzito na Pi ikawa dola 314,159. Lakini pia kwani kanuni ya Pi ni ipi? Kanuni ya Pi ni 22 kugawa kwa 7 ambayo ni 300, ni 3.14. Huko ni kwenye mambo ya mahesabu. Jambo la mwisho ni kwamba Pi itakuwa 314,159 dola za Kimarekani. Kwa nini? Kwa sababu sisi kama jamii ndiyo bei ambayo tumeitumia kufanya barter trade kwenye nafikiri nchi zote. Asante, hayo ni maoni yangu.
Ya, shukran sana, shukran. Lumola utamalizia. Mimi nipende tu kushukuru. Lumola nadhani utamalizia mwishoni. Jamani, mimi nipende kushukuru kwa nyote ambao mmeweza kuhudhuria kipindi chetu cha leo. Kilikuwa ni kipindi ambacho kimetengenezwa kwa lengo la kujifunza. Pia naweza kusema kwamba jamani, kikitokea kitu chochote kwenye teknolojia mpya, ukiwa unapata ukinzani fulani, usipende sana kureact. Tengeneza mazingira fulani ya kumwelekeza mtu. Hiyo kidogo itatuletea mazingira fulani ya kuwa na umoja mzuri. Sawa? Sio kwamba kila mtu anayekuattack alafu naye unamrudishia vile vile alivyokuattack. Jitahidi sana kuwa humble. Tuwe humble na lengo kubwa ni kujifunza. Kwa mfano sasa hivi kuna kitu kikubwa sana tumejifunza. Abogasti amejibu vizuri, kuna nani yule Pi Network ameongea vizuri, akina Yusuf siji wote wameongea vizuri. Kama mfano sasa hata sasa hivi huyu mtu alikuwa anamalizia kuongea Denison siji Kinimi na hivyo hivyo. Kwa hiyo hii michango ambayo inatolewa kwa namna moja ama nyingine katika mazingira kama haya huwa ni mizuri zaidi, ni michango ya kujengana. Kwa na hiki tena kinatengeneza umoja na urafiki zaidi. Kwa unapoona attack usisubutu kidogo hata kidogo kufanyaje kwanza naye kurudishia ile attack. Jenga, tengeneza mazingira ya kujenga hoja na kuitetea kwamba hiki kitu kinavyo labda kwamba kinavyopingwa kwa mtazamo hasi. Sasa wewe tengeneza mazingira kama ya kukijibu inavyotakiwa kama wenzetu walivyo jibu inavyotakiwa hapa. Kwa hiyo nishukuru tu kwa nyote ambao mmeweza kuhudhuria, lakini kuna kitu tayari tumejifunza hapa ambacho hata kikitokea tunaulizwa na watu wengine, basi tuna uwezo wa kukijibu inavyotakiwa. Basi naishia mimi hapo, ni kukaribishe Lumola ndo unaweza kuhitimisha kipindi. Asante.
Asante Frenki, nashukuru. Sitakuwa na mengi sana, lakini tu niwashukuru sana wazungumzaji wakuu wengine kwa namna ambavyo wamechangia, ila nipende kutoa mwito kwamba ni vizuri sana taarifa ambazo tuna share kwenye magrupu ambayo watu wamejiunga, watu wanaochimba Pi, ziwe ni taarifa zinazotoka core team, zisiwe taarifa tu zinatoka from nowhere alafu tuna share. Nafikiri mimi haitokuwa sawa. Core team wamekuwa na activities nyingi tokea mwaka 2019 na kila kitu ambacho wanakifanya ambacho kimefikia point ambayo tunatakiwa tujue, huwa wanatoa taarifa. Kwa hiyo tunapenda sana kama kwenye magrupu mtu anapotoa taarifa ambazo hazitoki core team, nafikiri huyo mtu kwenye magrupu yote, huyo mtu nafikiri aweze kuwajibishwa kwa namna yoyote ile.
Tupate taarifa kutoka core team. Otherwise mtu awe anatoa maoni yake binafsi na ijulikane ni maoni yake binafsi, lakini sio anakuwa anafeed watu taarifa ambazo hawezi hata kuthibitisha kazitoa wapi. Hilo la kwanza. La pili, lengo la hapa ilikuwa ni kujifunza maswali na nini. Tumekuwa na pande mbili, mimi ambaye siamini hiyo GCV kama itafikiwa na ambao wanaamini na wametoa sababu zao. By the way, na sisi tulikuwa tuna maswali yetu, katokea na jamaa yangu Kea na wengine ambao pengine hawakutaka kuuliza, lakini wana maswali yao pia na wenyewe kwa pengine tulikuwa tumeuliza kwa niaba yao wakawa wameridhika. So kingine, kuna maneno ambayo hayakuwa mazuri sana kwamba watu wasikariri na nini, no. Kama angekusudia falsafa ya ku learn to unlearn angesema direct kwamba hiyo kitu inafahamika hata kwenye professionalism kwamba sometimes you have to learn to unlearn, kwamba tunajifunza kufuta ambavyo tulikuwa tumejifunza zamani. Kuna mambo tulikuwa tumeyajua, lakini kuna mambo bora zaidi yamekuja kufanyika baadaye, so tunayasahau yale ya nyuma ambayo kwetu tumefundishwa kabisa kwamba mambo yanafanyika hivi, lakini sasa hivi kuna njia bora zaidi ya kuyafanya hayo mambo kuliko hiyo ambayo ilikuwa ikitumika zamani. Nitatoa mfano, unafanya data analysis kwa kutumia Excel, unaingiza maformula na nini, lakini sasa hivi kuna Power Business Intelligence ya Microsoft ambayo unatumia muda kidogo una execute data nyingi. Sawa. Kwa hiyo hapo falsafa kama hiyo nadhani ni sahihi kwamba watu wajifunze kufuta waliojifunza, lakini sio kuambia watu wasikariri. Nadhani hizo lugha sio nzuri kwenye mijadala kama hii. Na mwisho ni kushukuru Kasonso kwa kutengeneza hii mada. Nafikiri zitakuwa endelevu, tunaweza kuwa tunapata time tunakuja hapa tuna brainstorm, tunapeana issues